Viwanja vya ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Shughuli mbalimbali zikiendelea za maandalizi ya maonesho ya 4 ya wiki ya viwanda. Ndani ya ukumbi wa mikutano nako wanahabari wanahabarishwa juu ya mkakati wa sera ya viwanda ya SADC ya mwaka 2015 hadi 2063. Mkuu wa idara ya viwanda na biashara wa SADC Dr. Johansen Rutaihwa anasema sera ya viwanda inawataka nchi wanachama kuitekeleza kwa vitendo ili kuchochea ukuaji wa uchumi kwa pamoja.
Katika mtangamano huu tunachosema ni kwamba tungependa kwamba ile miradi na mikakati yoyote ambayo inafanyika ndani ya nchi wanachama inahusisha nchi zaidi ya moja. Kwa maana hiyo itakuwa ni aina ya mradi au mkakati ambao unatekelezwa ndani ya jumuiya. Inapokuwa inatekelezwa na nchi moja, haiongezi thamani sana ndani ya utekelezaji wa sera na mkakati wa viwanda wa SADC wa mwaka 2015 na mwaka 2063.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mhandisi Stella Manyanya anawahamasisha wajasiriamali, kampuni, taasisi za serikali na binafsi kutumia fursa hiyo kwa kubadilishana mbinu za biashara na matumizi ya teknolojia ya kisasa kutoka nchi wanachama ili kuboresha uzalishaji na utoaji wa huduma na bidhaa.
Tunawahamasisha wananchi na wadau wote kwa ujumla kuchangamkia fursa hizo ambazo tunaamini kuwa zitaongeza chachu ya kufanya vizuri zaidi katika uendelezaji wa viwanda nchini na pia kuimarisha urari wa biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine za SADC.
Shughuli mbalimbali zinaendelea katika viwanja vya ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam, ambapo wajasiriamali wanapanga bidhaa zao, wengine wanaendelea kufanya usafi ili kujiweka tayari kwa ajili ya maonesho ya wiki ya viwanda na kuweza kuzitambulisha bidhaa zao katika soko la SADC.
Utofauti wangu ndo utanifanya mimi watakapoangalia hapa watagundua kwamba hiki hapa kwao hakipo. Naweza nikapata fursa akasema karibu katika nchi zetu na sisi mtuletee bidhaa kama hizi.
Langu kubwa ni kuweza kuenda kibiashara zaidi, kuwa kwenye viwango vikubwa zaidi, ili niweze kupeleka bidhaa zangu nchi tofauti tofauti.
Ili niweze kuonesha biashara zangu, niuze na niweze kupata mwaliko wa kwenda huko nchi zingine nikauze.
Moja ya sera ya viwanda ya SADC ni kumhamasisha mwanamke na kijana aweze kuwa mbunifu, na ubunifu utaifanya bidhaa hiyo yenyewe kujiuza katika soko la SADC. Mimi ni Fatuma Matulanga, TBC, Dar es Salaam.